Nusu finali, nani robo finali klabu bingwa Afrika.
Usineno Kamara
Mimi ndo nina mara namaliza.
kwamba
She sasa hivi sisi tuliwali na nazi wanamaliza wao mitaani. Huyu imebaki minyanya chungu tu. Nazi kavu zote wananunua Yanga kwenda kuvunja limradi waingie robo finali tu. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanatudhulumu nazi zetu za kula sisi, wanakwenda kuzivunja njia panda. Mwarabu atasema na Mungu.
kwa uone nafasi kubwa Yanga kuvuka.
Kabisa, sio kubwa kidogo misioni ya kuvuka. Yanga sasa kama mgeni. Wewe na Yanga na Mwarabu akiingia hapa Tanzania nani anampokea mwenziwe? Mwenyeji nani hapa?
Yanga.
Yanga yuko wapi upo?
Sasa sisi taratibu
Yanga kuna maandishi tu hapa, SL cha wanaume wapo. Na umeniambia leo jioni saa 11 Yanga akitemka atakwenda kuwapokea.
msemaji akampokea mwenyeji.
Hey!
Kwa nini ampokee mwenyeji?
Yes, kaanza kufika.
Hata mnaweza kaja kwako
Kwani wewe nyumbani kwako hujawahi kumuona kwamba ndugu yako katangulia afu unagonga anasema karibu, hujawahi kusikia? Hajawahi kutokea che?
itatokea. Lakini pia kuna sometimes
Che, tusimame upande wa Waarabu shehe. Tuwape support Waarabu, ndio sehemu mitume ilipoteremka shehe.
hapo taifa.
Kwenye vilabu kuna utaifa. Kuanzia lini?
Ina Simba na Yanga wakifanya vizuri maana yake hata soka letu linakuwa.
Hayo wa juu kule waseme sio sisi. Mimi kwenye vilabu utaifa sina shehe. Yuko mchezaji wa Yanga kila nilipocheza na bendera nchi yake. Mbona mjamwambia bendera nchi yetu? Mkononi.
Lakini Yanga ni klabu ya Tanzania.
Na yeye anachezea wapi?
Tanzania.
Kwa nini asivae bendera ya Tanzania?
Hii haiondoi uhalisia wake.
Ah, kama ndio asili yake na mimi asili yangu umeondoka. Na mimi niwaambie waandishi wa habari.
Juzi umeona
Kwenye uzalendo kwenye vilabu mimi simo. Najua kuna watu nitawakela, najua kuna watu nitawagusa, lakini katika hili wanisamee, kwa sababu nisiongope nikapata dhambi, nisitamke mdomoni nasimama kwenye uzalendo. Kwenye nafsi yangu kuna nini? Kuna kitu. Na ukitaka kujua uzalendo kwenye mpira, kwenye vilabu haupo, usinikumbushe historia ya 1993. Simba sisi tunakwenda kukosa kombe hili la shirikisho, kwa maana ya kombe la Kafu. Kwenye kamati waliingizwa watu wa Yanga kwenda kutufanyia mabaya. Achana nayo mambo, usitaki kunigusa tukagombana tukakosana bana.
93.
Acha. Sitaki. Tutakuja kugombana. Sitaki hata interview yenyewe, sitaki.
Kwa uzalendo hamna.
Sitaki bana, sitaki. Sitaki.
Basi tuzungumzie Mapinduzi.
Ah, sitaki.
Mapinduzi kuna uzalendo Kisugu?
Sitaki, sitaki bana. Sitaki bana.
Mapinduzi kuna uzalendo.
Sitaki bana, nishasema sitaki.
Mapinduzi pia utaki.
Sitaki.
Mapinduzi jana finali imechezwa.
Sitaki kuhojiana na wewe, sitaki.
Finali ya Mapinduzi pia utaki.
Unajua mwenyewe, sitaki. Finali ya Mapinduzi wa Zanzibar washachukua, nimewapa hongera, nimeongea na mdogo wangu Fei, lakini swala la uzalendo kwenye vilabu usije kunioji, sitaki. Tutakuja kugombana.
Baki kwamba kila mmoja asimamie timu yake.
Mimi Simba kwenye uzalendo nabaki kwenye timu ya taifa, kwenye vilabu nimesema sitaki. Wewe mchezaji inakuja hapa anavaa bendera nchi. Wewe ushaona kuna klabu hapa inachukua ubingwa, mtu anashangilia na bendera kwao, mbona mumkatazi? Mkamwambia hii klabu mshangilia na bendera yetu. Eh bana, usinioji bana, sitaki bana.
Kwa hiyo 93 ilikuwaje?
Sitaki. Sitaki.
Lakini nini nakwambia Yanga?
Sitaki. Sitaki. Leo mimi nakupa 10,000 kwa pongezi kwa kuniuliza swali zuri.
Nipe kabisa hapa.
Anda kupa wewe tulia.
Watu waone kwenye kamera.
Leta kwa tufanye interview, umeona kuna shida shehe? Mimi niko vizuri. Moja, kwa nini umenifurahisha? Ali kupitia Jembe, unajua kwamba wachezaji wa Simba ndani ya dakika 180 walikuwa wanyonge katika mpira. Walicheza wakiwa wapweke. Walikwenda Tunisia, walicheza bila mashabiki wao. Walienda Angola wakacheza bila mashabiki wao. Leo twende tukawafute machozi tukawaambie hamkuwa wapweke, tulikuwa nyuma yenu kukuwa support. Lakini tusiwaambie kwa kutumia nini? Kupitia kamera hizi. Tuwaambie kwa kwenda kuthibitisha tukijaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo Mwalimu Fadlu alivyotuita mashabiki wa Simba. Leo captain wa Simba Mohamed Hussein anatuita mashabiki wa Simba. Leo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba CEO Anti Zubeda anatuita mashabiki wa Simba. Leo msemaji Ahmed Ali anatuita mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tutakuwa na masikio namna gani tusipokwenda kusikiza wito ambao tunaoitiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mwana Simba sio aibu, mwambie mwana Simba mwenzako nahitaji kwenda kumuona Fernandes Debora, nahitaji kuiona Simba ikiwa inakwenda kuongoza kundi na mimi mmoja wepo niwepo katika historia, nipingize uwanja, mwambie atakulipia 5,000. Kwa hiyo Jambo kubwa ambalo mimi natamani kuambia mashabiki wa Simba, nami naingia katika kikundi ambacho cha kuwaita mashabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tena, ni waibie siri. Moja katika mashabiki wa Yanga wanachokitamani sasa hivi, na wao kwa mashabiki bora katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Wakina Mwalimu Yanga, wakina Godi.
Na moja wanataka kutumia mchezo wa Jumamosi wawe mfano bora kuenda kuwaonyesha shirikisho la mpira barani Afrika kwamba wao ni bora. Sasa sisi tumewategea ile pasi tangulia na kuja mbele.
Nakuja.
Wao wanakwenda Jumamosi wanakuwa robo, sisi tunakwenda Jumapili full house. Sisi tuna passion ya kuangalia mpira. Kila mwana Simba ukimuona na passion ya kwenda kuangalia football. Kila ukimuona mwana Simba na passion ya kwenda kuangalia Simba yake. Mwana Simba alikuwa anakwenda kuiangalia Simba, aliyakuwa Simba ilikuwa ipi furaha, lakini watu wanakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo waje Simba inakupa furaha ukae nyumbani?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kiingilio nimesema reasonable. Mwambie Kisugu, mwambie Shabani, mwambie John, mwambie Samuel, mwambie Adija, mwambie Esther kwamba mimi nahitaji kwenda kuiangalia Simba. Atakupa 5,000 utakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo unaonaje? Simba inakwenda kutengeneza historia ya kwenda kuongeza kundi katika shirikisho. Wewe uko nyumbani Mbagala Mwanamtoto, wewe uko Gongo la Mboto, eti uko Buza. Simba tuko hivyo. Kama tulisupport timu yetu katika kipindi kigumu, twendeni tukaisupport timu yetu katika kipindi cha raha hivi sasa.
Sawa, Kisugu, tuzungumze kuhusiana na Che Malone Fondoh, kuta wa Eriko, kwa kile ambacho kimekuwa kikifanya mara kadhaa. Kwako na nini kwanza la kuzungumza na Che Malone Fondoh?
Kwanza, moja katika wachezaji wachache sana waungwana, mimi nafikiri Che Malone Fondoh. Mchezaji anapokwenda kukosea na akaamini kwenye nafsi yake, mimi nimefanyaje? Nimekosea. Akatoka mbaya mbele kwa waandishi wa habari akasema, jamani, kweli niliwakosea wana Simba, nami nimekosea, lakini naomba msamaha. Huyu mchezaji anaonyesha ungwana kwa mashabiki zake. Kweli kama mwenyewe amesema amekiri kosa, na mimi lazima nikiri mbele ya kamera kwamba alikosea, lakini mwisho wa siku amekuja kuomba msamaha. Wana Simba wanasema Waswahili, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tumsamee mchezaji wetu.
Kiroho safi.
Safi kabisa. This is football.
Na mtaweza kusema Benjamin Mkapa kumpigia makofi.
Tutampa support na moja kumuonyesha Che Malone Fondoh tumekusamee, tutaonyesha sisi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Full house, Che Malone anaingia, tunampigia makofi ili kwenda kuwatengeneza wachezaji wetu kuona namna ambavyo muda wote tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja.
Ndio.
Tusisikilize maneno haya. Tusisikilize propaganda hizi. Hawa ndio kuna baadhi ya wachezaji walituambia hawafai kucheza, lakini tulivyoacha Jumamosi, Jumapili ya kuwachukua tumestuka. Yuko mwandishi mmoja rafiki yangu sana, atapata habari kupitia Jembe. Jana nimempigia simu nikamwambia hicho nilichofanya sicho, achana nacho. Leo baada ya kuzungumzia Simba imequalify robo finali ya shirikisho wakiwa ugenini, wakiwa na mchezo mkononi, story yake Che Malone Fondoh. Ametukosea sisi wana Simba, tumemsamehe sisi wana Simba. Wewe nini? Kwa hiyo lazima nikiri Che Malone Fondoh ni kweli alikosea, lakini ametuomba msamaha na sisi wana Simba tumemsamehe.
Kisugu, tuangalie Young Africans. Ulitabiri hapa ukasema Yanga hawezi kuchukua alama tatu mbele ya Ibenge, lakini ameenda kuchukua alama tatu. Gusa achia twende kwao imempa Yanga alama tatu. Sasa gusa achia twende robo finali ni Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger, ambayo wewe umeibadilisha ukasema gusa achia robo finali bye bye. Sasa wao wanakwambia gusa achia twende robo finali.
Kwanza kweli nisema Yanga hatoki kule. Mimi wakati huo nazungumza mindset zangu nikifikiria kwamba kule unakwenda kuchezwa mpira. Nikafikiria dakika 90 kule zinakwenda kufanyaje? Kuamua. Kumbe nilichokuwa nafikiria mimi kilichotokea nacho tofauti. Watu wamekwenda kuvunja vidole kule.
Kwa hiyo sio mpira.
Mzee, tunaomba bwana tupe hata suluhu au hata goli moja, mzee ushapita, mechi ijayo. Mambo mengine ya kidiplomasia huwezi kuzungumza katika vyombo vya habari. Lakini kilichotokea kati ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Al Ahly Omdurman, kila mwenye akili timamu anajua nini kimetokea.
Yanga ameshinda.
Wewe Ibenge baada ya kuwafanyia hivi wachezaji wake anawafanyia hivi.
Kocha ukimwona anafanya hivi anamaanisha nini? Yaani anaambia nyinyi tulieni tu. Sio watu wapambane moto wake, anamwambia tulieni, kaka mzee na maoni yake hivi. Kumbe mzee kashamalizana na mambo yake bwana.
Sio kama Yanga walikuwa bora.
Naam?
Sio kama Yanga walikuwa bora katika mchezo ule.
Kwenye mchezo alionekana kwa bora baada ya maneno kuwa mengi. Na mazungumzo tayari watu washamaliza. Wewe irudie ile mechi. Nataka nikupe mfano mmoja mdogo tu. Irudie ile mechi dakika 90. Hivi ni kweli hakuna mchezaji wa Yanga aliyefanya kosa kupata kadi ya njano?
Kwao una maana gani?
Kabla ya kuniuza maana. Uliangalia mpira?
Ndio.
Ni kweli kwamba mchezaji wa Yanga walikuwa na nidhamu ndani ya dakika 90 wasipate kadi ya njano kwenye ule mchezo?
Kwa kutafsiri kanuni na sheria refa alikuwa yuko sawa.
Ni kweli.
Mimi sio refa sasa.
Kama wewe sio level, kwani uliniuliza habari hizo za mchezo? Maana yake tumekaa mimi na wewe tuna discuss, tunazungumza.
Sasa
Wewe ni mwandishi, mimi unakuja kuchukua maneno kwangu, kuna muda mwingine lazima tujadiliane. Wewe unaamini kwamba tayari kweli kwenye timu zetu za Tanzania hizi au Afrika Mashariki na Kati zimekuwa nidhamu dakika 90 zipewe kadi hata njano? Na kuna mchezaji kila muda akicheza rafu anaanza kulalamika yeye.
nani?
Refa anaambia niachie mimi.
Nani?
Acha bwana, diplomasia niruhusu.
Wanakuja kuvuka hapa mara ya mwisho dhidi ya ngoja ngoja ngoja.
Ukitaka kumjua huyu mchezaji, kuna mchezaji mmoja Simba alikuwa anaitwa Daniel Mmoja.